Katika hati ya mashtaka iliyosomwa mahakamani hapo, mshtakiwa wa kwanza ambaye ni mkurugenzi mkuu wa NIDA Bwana Dickson Maimu anakabiliwa na mashtaka 15 kati ya 26, likiwemo la matumizi mabaya ya nafasi yake na kuidhinisha malipo ya dola za Kimarekani milioni 1.8 kwa kampuni ya Gotham International Limited bila ya kutumia kiwango cha kubadilishia fedha kilichowekwa na Benki Kuu na kuisababishia kampuni hiyo kupata faida zaidi ya shilingi milioni 103.6. Aidha, mshtakiwa wa tatu Bwana Benjamin Mwakatumbula anakabiliwa na mashtaka 16, yakiwemo matano yaliyounganishwa na mshtakiwa wa kwanza na mengine yameunganishwa na mshtakiwa wa pili, wa tatu na wa sita, ambapo wanatuhumiwa kuidhinisha malipo ya shilingi milioni 22.5 kwa kampuni ya madalali wa bima ya Aztec Company Limited na kuifanya kampuni hiyo kupata faida ya kiasi hicho cha fedha cha shilingi milioni 22.5 kinyume na kifungu cha 13 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Aidha, utata wa kisheria uliibuka baada ya wakili wa mshtakiwa wa kwanza Evelyn Mumbuli na mshtakiwa wa nne Joseph Makani, wakili Johnson Jamhuri, kuiomba mahakama kutoa dhamana kwa wateja wake hao kutokana na shtaka la 19 na 20 na 21 yanayowakabili kutohusishwa na uhujumu uchumi, ambapo upande wa mashtaka uliomba mahakama hiyo kuwaunganisha watuhumiwa wote katika kosa la uhujumu uchumi. Kufuatia hatua hiyo, hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Ladislaus Mwijage amesema chini ya makosa ya uhujumu uchumi mahakama hiyo haina uwezo wa kuendesha mashtaka hayo mpaka kwa kibali cha mkurugenzi wa mashtaka, na kutokana na mashtaka hayo kutakiwa kusikilizwa na Mahakama Kuu kitengo cha mahakama ya mafisadi, ameiahirisha kesi hiyo hadi Agosti 31. Aidha, kuhusu ombi la wakili wa mshtakiwa wa pili na mshtakiwa wa nne, hakimu Mwijage amewataka washtakiwa wote wawili kurudishwa mahakamani Ijumaa Agosti 19 ili kutoa hukumu ya ombi hilo. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.